Hayo ya kutafuta usawa katika uvuvi, tunaelekea moja kwa moja Pwani ambapo baadhi ya walimu kutoka kaunti ya Mombasa wanapokea mafunzo kuhusu mtaala mpya.
Na walimu hao wanatazamiwa kutoa mafunzo hayo kwa walimu wenzao ili kuhakikisha wamenoa makali yao tayari kwa utekelezaji wa mfumo wa CBC katika awamu inayotazamiwa kuanza mwaka ujao.
Naam, Francis Mtalaki, tuungane moja kwa moja. Francis Mtalaki, tufahamishe kuhusiana kwanza na idadi ya walimu waliojitokeza, ni wote kutoka kaunti ya Mombasa, na ni masuala yapi ambayo labda pengine yalikuwa yanawachanganya kuhusiana na mtaala wa CBC na wangependa wapate ufafanuzi wa kina.
Naam, Rashid, katika kikao cha leo ni kwamba hawa walimu ambao wameweza kufika hapa ni wale walimu ambao pia watakwenda kufunza walimu wenzao, na idadi kamili tunaarifiwa ni kama 50 hivi, na tupo katika mojawapo ya darasa ambalo linaendelea na mafunzo haya. Ukiweza kuona kuna baadhi ya walimu hapa wameweza kufika ili wakuweza kupokea mafunzo haya. Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha kwamba katika ile ngazi ambayo serikali wanapania kuweza kuingia katika mwaka 2023, kwani waweze kuweza kuwa walimu wameweza kupata mafunzo kamili ili kuweza kuendeleza mtaala mpya, na muhimu zaidi ni mafunzo ya kisasa kwa walimu kuweza kuhakikisha kwamba wanapokuingia darasani masomo wanayotoa kwa wanafunzi yameendana na baadhi ya kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya. Na pia wakuu wa elimu kuwa katika kaunti hii ya Mombasa wameweza kufika hapa kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa sasa, na wanasema kwamba mafunzo haya yatakwenda kuwasaidia baadhi ya walimu ambao wameweza kupigwa jeki kuhusiana na mambo haya. Lakini niweze kumpata mmoja wa wale ambao wameweza kuhudhuria kikao hichi, labda mafunzo haya kutoka katika chuo kikuu cha Aga Khan, mnalenga nini hususan?
Tunaongeza juhudi za serikali katika masuala ya CBC kwa sababu kwa sasa hivi ndio kipaumbele cha nchi na kuangalia namna gani ambavyo CBC inaweza ikafanya vizuri sana katika mashule yetu. Kwa hiyo sisi kupitia chuo chetu cha Shanzu tumeona ni vema kutoa mafunzo kwa kwamba Aga Khan inatoa mafunzo kwa walimu wa chuo ambao tunaita tutors, ambao nao wataenda kufundisha wale student teachers vizuri katika masuala ya CBC, ambayo tunaamini inaenda kuleta matokeo makubwa sana katika shule zetu, katika wanafunzi au katika zile shule zetu ambapo hao wanafunzi watakapoenda kupelekwa na watakapoenda kufanya masomo yao.
Idadi ya wale ambao labda wanapokea mafunzo, baadhi ya wadau katika sekta ya elimu wamesema ni wachache mno ukiweza kulinganisha na idadi ya walimu. Je, serikali ifanye nini ili kuhakikisha kwamba walimu wote wameweza kupata hii elimu ambayo inalingana na mtaala wa CBC?
Kwa kweli wadau ni wengi sana kama sisi Aga Khan University tuliojitokeza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kupitia mradi wetu wa Foundations for Learning. Ni kwamba wadau wengi ambao wanaweka nguvu yao katika kuhakikisha kwamba walimu wengi wamefikiwa na taarifa pamoja na kufikiwa na mafunzo haya ili kuleta chachu kubwa ambayo inaweza ikaleta matokeo katika kubadilisha mfumo wengi. Kwa hiyo kupitia huu mfumo ambao tunautumia sisi wa kufundisha tutors na kwenda kwa walimu zaidi, tunaamini unaitwa Cascade Mode, ambao tunaamini kabisa utaweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kupitia huu mfumo ambao tunautumia sisi unaweza kufikia watu wengi zaidi katika walimu wengi zaidi katika mafunzo, na inaenda kuleta mabadiliko makubwa sana chini mpaka chini.
Na changamoto zimeweza kuibuka hususan katika mtaala huu ziweze kushughulikiwa namna gani?
Vizuri. Okay, kwa kweli ndio kitu chochote kinachoanza kinakuwa na changamoto. Huwezi kusema kwamba ndo huu mwisho. Nafikiri nafasi ni kubwa kwamba inabidi tujifunze kwanza, tujue hizi changamoto vizuri na tupate nafasi kubwa sana ya kujifunza hizi changamoto tunaweza kuzitatuaje. Nafikiri tukijipa muda tuweze kuzianalyze vizuri hizi changamoto, itatupa nafasi nzuri mwishoni wa tukikutana kwa pamoja kwa ujumla kuona namna gani ya kushirikiana katika kuhakikisha tunapata suluhisho.
Asante sana. Acha tumpate mmoja ya mwalimu anayefunza walimu. Songa karibu, alafu tueleze labda ni yapi labda mnayofunza walimu hao.
Wait, wait.
Sorry? Okay.
In English, okay. These are tutors of primary colleges. That is, they're preparing teachers who are going to teach in the primary schools. So within this project, we are teaching them we are giving them skills, knowledge, and attitudes that are going to improve what they already have. So, for example, the content of this workshop focuses on the Content focuses on the pedagogical skills, approaches, methods, and then we are reviewing and analyzing the content in terms of the concepts, principles, and models of early childhood education, so that they should be able to use the knowledge that they acquire from this workshop to bridge the gaps, to fill the gaps that are already being practiced in the field regarding early childhood education.
Asante sana, acha tumpate mmoja, labda tueleze majina yako alafu tuambie umuhimu wa hawa walimu kuweza kupokea mafunzo na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupeleka mafunzo haya kwa walimu wenzao.
Okay, asante. Naitwa Donald Kahindi. Mimi ni director wa elimu ya chekechea Kilifi County. Tunawapatia walimu wa vyuo vyetu elimu ya kuweza tunawapatia walimu elimu ya kuweza kuchangia kule nyanjani na madarasani mwao mbinu za kuweza kuwafundishia watoto wetu, pia hata walimu na walimu wakufunzi walio katika vyuo vikuu, vyuo vya ualimu hasa hapa Shanzu.
Kilifi, changamoto ni zipi?
Changamoto ya kwanza kule Kilifi ni kuwa walimu wengi hawajaweza kupata elimu hii tunayoita CBC ili waweze kufundisha watoto wao madarasani vilivyo, kupeana watoto elimu bora. Changamoto ya pili ni kuwa hata walimu wenyewe pia ni wachache, wengi hawajaenda kupata mafunzo katika vyuo vya ualimu.
Asante sana kwa muda wako, na jinsi alivyoweza kusema kwamba baadhi ya walimu wengi wao bado hawajaweza kupata elimu hii, na pia kuna uhaba wa walimu katika shule mbalimbali za msingi. Kwa hivyo basi serikali inahitajika kuweza kuongeza idadi ya walimu pamoja na kuhakikisha kwamba walimu walioko kwa sasa wameweza kupokea mafunzo ili itakapoelekea mwaka ujao, basi katika muhula mwingine waweze kufanya kazi hii ya kuweza kuwafunza wanafunzi waweze kupokea mafunzo yanayoendana na mtaala mpya huu wa CBC. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kuhusiana na maandalizi. Umeweka bayana kwamba hao wanafundishwa ili kwenda kuwafundisha wenzao namna ya kupambana na mtaala huo mpya wa CBC.